Ndugu meza kuu, wajumbe waalikwa, wanawake ng'ara ng'ara ng'ara. Ninaitwa Jema Bennett Mdegella, ni mwanachama wa CCM na UWT. Ni kwa elimu nina stashahada ya uandishi wa habari, ninafanya kazi Neema Craft pamoja na walemavu. Niko hapa kuwaomba kura kwa sababu ya changamoto ambazo nimezipata. Moja, kutoka kwa wanawake. Wanawake wengi wanajifungua watoto walemavu, wanawaficha na wanakosa ujasiri kwamba kwa nini mimi mwanangu yuko hivi na hivi na hivi. Wanawafanya wakae ndani wasipate vitu wanavyostahili kama watoto, kwa sababu nimelishuhudia pia kwangu. Lakini kitu cha pili, kuna nikifanikiwa kupata nafasi hii, nitaandaa mfumo ambao utakuwa katika kila zahanati na hospitali, kwa Kiingereza wanaitwa database, ambazo itakuwa ina collect kila mlemavu ambaye amezaliwa ana ulemavu gani na asaidiwaje.
Wajumbe, hairuhusiwi kushangilia. Naomba tuelewane taratibu. Haya, endelee.
Lakini pia nikifanikiwa nafasi hii, nitahakikisha vifaa vya walemavu ikiwemo miguu ya watu wenye ulemavu, nukta nundu ya wasioona vinapatikana kwa bei rahisi. Utajiuliza nitafanyaje? Nitafanya hivi kwa kushirikiana na rais wetu Magufuli ambaye yuko madarakani na najua atafika pia, lakini pia na mashirika yote ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali. Asante. Naitwa Jema Mdegella, wanawake juu! Naomba kura zenu. Mdegella, naomba kura yako. Mungu akubariki. Namba yangu ni namba 1.
Namba. Haya, asante sana. Naomba aje Jessica Asheri Mwalioyo.
Ng'ara wanawake, ng'ara! Ng'ara wanawake, ng'ara! Nani kama wanawake wataweza? CCM oye! Karibu sana dada yetu.
Kwa majina naitwa Jessica Mwalioyo. Mimi taaluma yangu ni ya chuo kikuu, nimesomea mambo ya utawala, biashara na masoko. Kupitia elimu yangu nilionayo na uzoefu nilionao wa kufanya kazi kwa kipindi cha miaka karibu 13, nitaweza kuwasaidia watu wenye ulemavu katika eneo hili kwa kuishawishi serikali kuongeza ajira kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu nimegundua katika eneo hili kuna changamoto kubwa. Kulingana na takwimu tulizonazo, ni 3% tu ya watu wenye ulemavu ambao wameajiriwa na wako kwenye ajira za kulipwa, wengine wote wanahangaika tu na maisha. Lakini swala la pili, kwa sababu mimi ni mwanamke na ninafahamu kwamba nyumba yoyote ni mwanamke, wote tunafahamu wanawake wenzangu tulio hapa, nitahakikisha kwamba wanawake wenzangu, nikianzia hapa hapa Iringa, kwamba nitafungua senta ambayo itaweza kumwezesha mwanamke kuanzia yule aliyoko kijijini mpaka wa mjini, ili kuweza kuwainua kwenye kipato kwa kupata mikopo yenye riba nafuu sana, badala ya kuhangaika na mikopo hii ambayo tunapata kwenye mabenki au hata taasisi zingine ambazo zinatoa mikopo ambayo inakuwa ni gharama sana. Lakini vile vile kitu ambacho pia nitaweza kukifanya ni kuishawishi serikali iweze kutoa ruzuku kwenye vifaa wezeshi kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu watu wengi wenye ulemavu tunatumia viatu, magongo au pengine miguu ya bandia. Unakuta gharama zake ni kubwa sana, mtu mwenye ulemavu hawezi kumudu. Kuna swala la elimu kwa upande wa watoto wenye ulemavu. Watu wengi wamekuwa wakiwaficha watoto wao, hawawasaidii waweze kupata hizo huduma za elimu ili wao waweze kujiendeleza, lakini hata kutambuliwa tu kwenye jamii kwamba nyumba fulani kuna mlemavu. Kwa hiyo pia mimi nitaishawishi serikali iweze kufanya utambuzi nyumba kwa nyumba